Zorani aagiza striker mpya. Baada ya kocha mkuu wa Simba raia wa Serbia Zoran Maki kuona uhitaji mkubwa wa striker kwenye kikosi chake, hatimaye sasa ameutaka uongozi wa klabu hiyo kuhakikisha unafanya mpango wa haraka wa kumleta Lobi Manzoki, na kama itashindikana basi wafanye usajili wa striker mwingine mpya kabla ya dirisha kufungwa. Taarifa za ndani kutoka Simba zinasema kuwa tayari walishafanikiwa kuingia mkataba wa miaka 2 na Manzoki, na alikuwa amebakiza miezi 3 tu ili aje kujiunga nao, ili waajiri wake kwa sasa ambao ni Vipers ya Uganda wamegoma kumwachia wakiwataka Simba wawalipe zaidi ya shilingi milioni 300, dau ambalo Simba wanaona sio haki kulitoa ukizingatia amebakiza mkataba mfupi. Chanzo chetu kutoka Simba kimeweka wazi kwamba pamoja na kuwepo kwa mgogoro huo, kocha wao Zorani amewataka viongozi kuhakikisha wanashughulikia kwa haraka ujio wa Manzoki, na kama mambo yatakuwa yameshindikana basi wafanye kila liwezekanalo ili wasajili striker mpya. Na nukuu, pamoja na kocha kuleta mzungu wake, bado anaona kama kuna uhitaji mkubwa wa kupata striker mbadala waliopo, kwa sababu kila akipiga hesabu ya ligi ya mabingwa anaona kama idadi na uwezo wa shambuliaji alionao bado haikidhi mahitaji yake. Hivyo ameutaka uongozi umlete Manzoki mapema, na kama imeshindikana basi asajiliwe striker mpya wa kimataifa, kilisema chanzo hicho. Kwa upande wa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema, na nukuu, ni kweli kocha bado anaumiza kichwa kupata striker sahihi wa kwenda naye, jambo ambalo linamfanya mara nyingine kuwaza usajili wa mchezaji mpya, ila bado tuna mambo tunashughulikia katika suala hilo. Champion halikuishia hapo, lilimtafuta meneja Cesar Manzoki ambaye hakutaka kuandikwa jina lake, aliyesema kwa ufupi, na nukuu, swala la Manzoki kutua Simba ni jambo la muda na kila kitu kipo sawa kwa kuwa kinashughulikiwa, hivyo wakati wowote atakuwa ndani ya Simba.